Sio kusema kwamba turudishwe kwenye bakuli. Sisi bakuli tushaondokana nalo toka muda, toka tumeweka nani ya kuwa mwanachama, kuwa na kadi ya mwanachama na kadi ya shabiki. Tayari tushatoka kwenye masuala ya kibakuli, ambao sasa hii ya masuala ya kibakuli yamehamia upande mwingine. Sisi sasa hivi wanachama, sisi ni watu wa kukata kadi na kulipia kadi na kumleta mchezaji tunayemtaka sisi. Na ndio maana ukiangalia Yanga ya sasa hivi kwamba tunakoendea sasa msimu ujao, kwa sababu injinia kuna siku nimekaa naye napiga naye story, akasema mdogo wangu, yani kuna usajili unaokuja wa msimu ujao, yani hapa nina maongezi na wakala wa Martinez na alafu na nani yule alafu na Haaland. Ko ana majina ambao kwamba yani unaweza ukashangaa msimu unaokuja Haaland yupo hapa.
No.
Mahrez yupo.
Haaland huyo.
Yani Mahrez yule unayemjua, usije ukashangaa katua Yanga.
No.
Kwa sababu yani ndo kitu ambacho kwamba injinia amekizatiti kwa ajili ya kuja kufungua nini, sisi wa mashabiki tuwe na furaha muda wote, kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunavikosa kwamba sasa tukifanya usajili wa kueleweka kwamba umeona msimu yani usajili mdogo tu, lakini watu wanatetemeka. Sasa kama watu wanatetemeka na usajili mdogo, je, tutakapomleta Haaland, tutakapomleta Mahrez, tutakapomleta Ronaldinho, sasa si watu wataumia? Kwa sasa
Dinho atakuja kama kocha au atakuja kama nani?
Nimekwambia hivi, ujue kuna baadhi ya wachezaji akitua anaweza kaa ni kocha, anaweza kaa mshauri na anaweza kaa mchezaji vile vile. Sasa ogopa mtu kama huyo kwamba atakapotua Jangwani na atakapokuwa anafanya vitu vyake katika benchi la ufundi. Kwa hiyo msimu unaokuja nakwambia yangu macho.